Sio ile hali iliyokuwepo miaka 20 iliyopita, miaka 10 iliyopita. Kulingana na unabii wa kitabu cha Daniel, maandiko yanasema wakati wa siku za mwisho maarifa yataongezeka. Naomba kama kuna vitu watu wako walioko upande wa nyuma kule, waombe wale vijana watoke kabisa, wakae nje ya uwanja, wanaongea kama wao ndio wana mikutano, wananidisturb wakati ninapofundisha. Naona kama hutaki kukaa kwenye mkutano, naomba usogee mbali ya uwanja ukaongee na mtu pembeni. Hili somo ni muhimu kwa sababu linamaanisha kuna watu waliotaka kwenda mbinguni. Kama wewe hutaki kwenda mbinguni, barabara hiyo hapo, wahi nyumbani. Usituletee shida wakati tunataka kusikia neno. Kama huna time na kazi hii tunayofanya, please wewe ondoka tu taratibu, wahi nyumbani, maana mkutano sio size yako. Tumpe Yesu makofi mazuri kabisa, haleluya. Waliomaanisha piga makofi mazuri kwa Yesu, haleluya. Unajua katika maandiko kunasema hivi, kuna watu walioandikiwa uzima wa milele na kuna watu walioandikiwa kwenda jehanamu milele. Sasa sisi tulioandikiwa uzima tutulie. Tule neno, tufurahie neno. Wasio wa uzima wanajulikana, hawataki kusikia, watamsumbua anayesikia. Sasa mtu akikusumbua sumbua, tafadhali achana naye, mwambie mimi nataka kusikiliza neno. Haleluya. Sema amen, amen. Kuna watu wanapuuzia neno la Mungu, na hao watu wasije wakakuponza na wewe ukaingia kwenye shida ya kwake ambaye ameshaandikiwa. Sawa watu wa Mungu? Sema amen. Wenye haki sema amen. Nimesema hivi, katika kipindi hiki Daniel amesema hivi, siku za mwisho maarifa yataongezeka. Maarifa yataongezeka. Ndugu zangu, saa hii sio ile dunia ya miaka 15 iliyopita. Sio ile dunia miaka 30 iliyopita. Hii ni dunia inaenda mbio kuliko kipindi chochote cha historia. Mabadiliko ya teknolojia duniani yanaenda mbio kwa kiwango kisichokuwa cha kawaida. Sasa hivi wanadamu hawahitaji kuzaa, wanaweza wakapewa watoto kutoka viwandani. Sasa hivi binadamu wanaweza wakaacha kuoa, wakaoa wanawake wanaotengenezwa viwandani. Sasa hivi sio lazima ulale na mwanamke upate mtoto. Tunasikilizana watu wa Mungu? Dunia imeshaenda pengine, haiko kama unavyofikiria. Na kwa taarifa yako, dunia imeshavamiwa na viumbe vya rohoni walioasi na Lucifer, nao wameshaachiliwa kwa viwango vya juu, wamesambaa kila kona za dunia, na shughuli moja walionayo ni kuhakikisha wanaharibu mbegu ya Mungu iliyoko ndani ya watu. Mbegu ya Mungu ni ipi? Ni ile DNA uliyozaliwa nayo inayoweza kumhofu Mungu na kumcha Mungu. Hiyo mbegu ikiharibiwa, hofu ya Mungu hauna, kumcha Mungu hauwezi, na unaweza ukasema maneno yoyote ya makufuru. Ukiona dalili za aina hiyo, ujue kwamba mbegu ya mtu imekwisha haribiwa. Na inaharibiwa kwa sababu vile viumbe sahihi vinaishi pamoja na sisi na vinakaa na sisi na vinakula na kufanya kazi na sisi pasipo sisi kuwajua. Ukitaka kusoma maandiko, ukisoma kitabu cha 4 cha Mwanzo na cha 5 na cha 6 cha Mwanzo, utakuta dunia iliyokuwa ya kwanza iliharibiwa na hao viumbe, na waliharibu DNA ya watu. Kila mwanadamu aliyekuwa mzuri alikuta analala na hao viumbe na wanazaliana, na baada ya kuzaliana wanaokwenda kuzaliwa wanaenda kuharibika zaidi kwa kuondoa ile generation ya Mungu ndani. Ndio maana gharika alikuja ikafuta dunia nzima, alibaki Nuhu na watoto wake watatu. Na leo hiyo ni dalili nyingine kubwa isiyokuwa ya kawaida. Wao wapendao kufanya zinaa na uasherati na waonya leo. Hii sio ile dunia unayofikiria. Nimetoka Vwawa, mkoa wa Songwe. Mwanamke alinijia akaniambia, baba, nimesikiliza kwenye redio ukihubiri, naomba nisaidie. Ni nini mama? Akaniambia, nimekutana na mwanamume mzuri anaendesha malori anayevuka boda ya Tunduma. Nimejikuta nimempenda naye kanichukua, tumekaa naye kama wapenzi, lakini kwa kuibia, kwa sababu mimi nina ndoa. Katika hiyo hali akaishi na huyo bwana kwa kujificha kwa muda. Siku moja akiwa chumbani kwake amelala, na amelala na mume wake wa ndoa, akakuta yule mwanamume naye yuko kule chumbani. Akimuuliza, umetokeaje humu ndani na nyumba imefungwa? Akamwambia, mimi sio binadamu. Ukujua ya kwamba mimi sio binadamu? Akamwambia, nitajuaje? Akamwambia, mimi sasa sio. Na mume wangu akasema, huyu amelala na hawezi kuamka mpaka kesho saa 4. Yule jamaa akalala ndani ya chumba, akamaliza shughuli zake asubuhi, akaoga, akavaa nguo, akanywa chai. Alipoondoka, mume mwenye ndoa akaamka. Baadaye akamwambia mkewe, yule mwanamke akamwambia yule bwana, sasa huyu mume wako lazima tumue. Na yule bwana mwanamke akamwambia, tutamuaje? Akasema lazima tumue, tumtengeneze ajali barabarani. Hizi ajali mnazoziona huko barabarani sio ajali za kawaida. Nyie chukulieni kama vitu vya kawaida. Mwanamume akatengenezewa ajali, akafa. Msiba ukawa mkubwa, mazishi yakatokea, wakamaliza. Mwanamke yule anajua moyoni kitu gani kinaendelea, maana ameshampenda yule bwana na hawezi kumwacha. Siku zimeenda, yule bwana akamfikia tena akamwambia, sasa yatosha, nataka unizalie watoto. Mwanamke akazaliana na huyo bwana, kazaliana wasichana wawili wazuri. Baada ya hapo, baada ya kuzaa, watu wanampongeza mwanamke amezaa watoto wazuri. Mama anawaona watoto wake, anamuona mtoto aliyemzaa, kichwa ni nyoka, kichwa cha nyoka, mwili ni wa binadamu. Lakini watu wengine wakija wanaona mwili wote binadamu na sura ya mtoto ni mzuri. Mama kazaa mtoto wa pili, kichwa nyoka, mwili binadamu. Mama anaendelea kulea watoto, wamekuwa watu wazima, wasichana wazuri, na wao wasichana waanza kutembea kulala na wanaume, na kila mwanamume anayelala wakimaliza mwaka wanamuua, wakimaliza mwaka wanamuua kwa ajili ya kutoa sadaka. Hapa mmekuwa na misiba mingi, sio mingine, ni misiba Mungu amependa. Vijana wengi wanakufa, sio Mungu amependa. Mpango wa Mungu sio kuua binadamu. Sema amen, amen. Hali iliyoko sasa hivi sio nzuri. Hawa viumbe kule Ulaya wameongezeka kuliko kawaida. Wako duniani mahali paliposalia ambapo sio wengi kwa kiwango hicho ni Afrika peke yake, na sio sehemu zote za Afrika. Na ndio sababu injili inapohubiriwa mnaona watu wamekuja namna hii. Hii ni kumaanisha wale viumbe tumewashinda kwa upande mmoja, huku tunaweza tukawazuia wasiongezeke kuliko nchi zingine. Mimi nimesoma na mtu sekondari Arusha, maana nimekulia Arusha, nimesoma sekondari Arusha, na kuna mtu nimesoma naye sekondari ambaye saa hii ni polisi, afisa polisi. Na huyo afisa polisi Arusha niko naye kila siku. Nimeenda Vwawa, nimekutana naye. Namuuliza, umeondoka Arusha lini? Akasema mimi sijawahi kukanyaga Arusha. Kule ni polisi, huku ni polisi. Nashindwa kuelewa huyu na yule, kwani kuna tofauti? Mko mapacha? Hapana. Narudi Arusha namkuta yule Arusha yupo. Bwana, ulikuwa Vwawa? Hapana. Mwangalie jirani yako, mwambie wako wawili wawili watu huku duniani. Dunia hii sio ya kawaida. Tunaelewana? Kule ni polisi, huku ni polisi. Nimekuwa na mkutano Arusha mmoja. Huu mkutano Arusha, baada ya mkutano msichana mmoja alianguka kwenye mkutano. Akachukuliwa na timu ya maombi kwenda kuombewa. Mpaka anamaliza crusade, maombi bado yanaendelea kuondoa yule pepo kwa yule binti. Nikaenda kumwangalia kwa nini hajatoka mpaka sasa hivi. Nikasema ni nini? Yule binti akaongea, hawa watu wananishikashika, si waniachie niende zangu nyumbani. Angalia wazazi wangu wananisubiri. Mimi nikasema kama kawaida, nenda. Kama unaenda nyumbani amka nenda. Mbele ya macho yetu tuko zaidi ya watu 8.
Akapotea mbele ya macho. Msichana wa miaka 16 anaitwa Maureen. Kapotea mbele ya macho. Tukabidi wengine waliogopa kidogo, wana maombi, wengine sio wajasiri, wakataka kukimbia. Sasa mkikimbia, si akikuta huko njiani, ikabidi warudi tuombe. Baada ya kuomba tukaondoka, hatujui chochote. Kila mmoja nyumbani kwake. Asubuhi, kwa sababu mkutano wangu uko karibu na ofisi ya serikali ya kijiji, ofisi ya kijiji kaniambia kuna msichana ameanguka mahali, ameokotwa, yuko hapo ofisini. Fahamu zake hazijakaa vizuri. Kwenda kumwangalia ni yule msichana aliye wa jana. Nikamwambia mwenyekiti wa kijiji, naye ni mmoja katika watumishi anayemhubiri Kristo. Nikamwambia mwenyekiti, huyu sio binadamu. Huyu ni kiumbe cha rohoni. Jana tulikuwa nacho hapa kilipotea. Kwa hiyo hichi kiumbe kiachiwe, maana hiki sio cha kukiombea. Baadaye akainuka akasema, mimi naomba msinishike, mniachie niondoke. Mama mmoja wa kanisa langu akasema, lakini pastor, mimi, huyo mama anajiamini kwenye maombi, mimi naomba huyu msichana nimchukue nikakae naye nyumbani, nitamuondoa hiyo shida, nitamwombea. Nikamwambia binti yangu, huyu sio binadamu, usifikiri binadamu kama unavyofikiria. Yule binti akachukuliwa na yule mama. Mama akakataa kunisikia. Usiku wa manane yule msichana amewekwa kwenye chumba chake mwenyewe. Mama mwenye nyumba amejenga nyumba kubwa nzuri, watoto wake akawahamisha akawapeleka chumba kingine. Akamweka huyo binti Maureen kwenye chumba chake. Usiku wa saa 6 wakasikia mlango unakwanguliwa kama kuna kiumbe kinakwangua mlango kwa kucha. Kwenda kufungua, yule binti amegeuka chui. Akamrukia mama na mume wake. Ile hali ya kumrukia, kilichowaokoa tu ni kusema kwa jina la Yesu. Lile chui likaanguka pembeni, likaondoka nje ya nyumba, likaingia kwenye boma la wanyama wake. Mimi naishi kijijini, sikai katikati ya mji. Akaingia kwenye boma la wanyama, akaua ng'ombe, mbuzi, kondoo zaidi ya 10 na akawapasua pasua kwa sekunde moja. Hakuna mnyama hata mmoja alibaki. Yule pepo, yule chui akapotea, mpaka leo hatujui yuko wapi. Anaitwa Maureen, alikuwa na miaka 16. Hii dunia sio ile dunia unayoiona wewe. Sio kila mtu unafanya naye kazi ukafikiri ni mtu mwenzako. Sio mwanamume unayelala naye ukafikiri amekupenda. Sio msichana unalala naye ukafikiri ni binadamu wa kawaida. Saa hii inatakiwa dunia ijue tuna vita kati ya nuru na giza. Na hawa viumbe wameshaingia juu ya nchi na wanafanya bidii mno watu wasiingie katika ufalme wa Mungu, waende jehanamu pamoja na wao. Na huu mkutano uko wazi kabisa na unaonekana katika ulimwengu wa roho, wapo kwenye mji huu hao viumbe, na wengi wenu wameshachukuliwa mateka na hao viumbe. Dunia imegeuka. Geukia jirani yako mwambie ole wako ukutane nao. Na hatari ya kukutana na hao viumbe, lazima nyumba yenu itaingia umaskini namba 1, itaingia magonjwa yasiyoponyeka namba 2, namba 3 mafarakano yasiyoisha. Lazima waharibu familia, lazima waharibu uchumi, lazima waharibu afya ya watu. Afya ya watu wengi sio afya kwa sababu Mungu amependa kwamba waugue. Sio. Wengi wana magonjwa yanaitwa magonjwa ya ukoo. Magonjwa ya ukoo sio ukoo. DNA yenu imeshikiliwa kati ya ndugu jamaa wa kwenu. Aliwahi kukutana na hawa, wakaishi nao, wakazaliana, na ndio maana DNA imechukuliwa. Kwa hiyo wanapasiana ugonjwa kutoka nyumba hii hadi nyumba nyingine. Ndio maana mnaita familia spirit au roho za kikwenu za familia. Hii dunia inaenda mbio, na saa hii tunakaribiana kabisa kwa hesabu ya wingi wao pamoja na sisi kwa Afrika. Kwa Ulaya wameshachukua robo tatu ya Ulaya. Makanisa yaliyokuwepo Ulaya yalileta injili Afrika. Leo yanauzwa makanisa na hakuna watu wa kuabudu, na dini hakuna tena ya Kikristo. Hata wameshatangaza Uingereza kanisa lisiitwe kanisa, liitwe taasisi ya kijamii. Na hata kwenu uandikishaji sio ofisi kuandikisha kanisa, taasisi ya kijamii, jumuiya za kijamii. Tunaenda mahali pa mwisho. Jina kanisa linatakiwa lifutwe.
Jina wa Kristo linatakiwa lifutwe. Ulaya limeshaingia mahali pa kufutwa jina Ukristo. Ukisema Ukristo unashangawa na watu. Polisi wako tayari kukufunga kwa kuwa wewe ni Mkristo. Ulaya. Dunia inaenda taratibu. Wokovu tulikuwa tunahubiri kwa uhuru, sasa hivi ule uhuru utaondolewa very soon. Hawa jamaa wanatawala dunia. Sasa hii ndio wanaoshikilia uchumi wa dunia, wanaitwa Vanguard au Black Rock. Hawa watu wenyewe ndio wanashika dunia, uchumi wote wa dunia wote, Vanguard au Black Rock. Hawa ndio wanaofanya wakina Bill Gates waonekane ni majina yao, lakini sio wao. Wakina Bill Gates nao pamoja ni viumbe hao, lakini sio wenye nguvu kama wa Black Rock. Ndio wameshika marais wote wa dunia, wote wa China, wa Amerika, wote wako kwenye mikono yao. Sasa hii wameshatengeneza, nikwambia, mfumo wa kuuza na kununua wa chip itakayoingizwa kwenye mwili wa wanadamu. Na zoezi lake linaanza very soon. Huwezi kuuza bila kuwa na hiyo chip kwenye mwili. Wewe unasema itawezekanaje? Hii cash flow mnayopata ya pesa mkononi, noti hizo mlizonazo, zitakuja kuingia kwenye benki, hazitatoka nje. Zikiingia kwenye benki hazitoki nje. Huku nje zitakuwa hazipo. Mifumo itakuwa kwenye system ya pesa. Ikishaingia kwenye system kama hivi leo tulivyo, ukinisearch sina pesa, lakini ukija kwenye simu ninazo pesa. Ukitaka transaction nitanunua kwa M-Pesa, nitachukua mafuta ya gari kwa M-Pesa, nitafanya kila kitu kwa M-Pesa. Nimeshaingia taratibu, ninazoeshwa na hiyo system. Itafika mahali inaondolewa kwenye simu, inaingizwa ndani ya mwili wako. Ikishaingizwa ndani ya mwili wako, inaenda kuingizwa kwenye brain, kwenye ufahamu. Unataka kusikiliza mziki wa Boni Mwaitege, utaupata kule kule ndani. Huhitaji tena kuvaa earphone wala kuwa na TV nyumbani. Na huo mfumo, nisikilize vizuri, umeshaanza nchi za Ulaya. Unataka kuletwa duniani kote by force. Mpinga Kristo anaenda kutawala kwa sababu yeye ndio mwenye uchumi wa dunia sahihi. Anytime kabla hajaingia kutawala dunia kwa nguvu, kanisa linatakiwa liondoke. Kanisa halitaruhusiwa kuingia kwenye mfumo haraka wa hiyo, litatakiwa kuondoka haraka. Haya mambo wewe unayangalia, unayaona kama hayapo. Ndugu yangu, ungelijua dunia, kwa sababu ufuatilii huwezi jua chochote. Hali halisi ya dunia sahihi imeshaporomoka. Na ndio maana Yesu anasema kwa mtini jifunzeni. Maana kifungua macho litazame taifa Israeli. Mkiliona ule mtini umechipua, ule mtini Israeli imerudi kuwa taifa. Maana iliondolewa kuwa taifa miaka zaidi ya 2000 iliyopita. Waisraeli wametawanywa duniani. Sasa wamerudi kwenye ardhi yao. Wamerudisha na Yerusalemu. Ukiona imekuwa nchi, majira ya mavuno yameshakuwa karibu. Nisikilize kwa makini, majira ya mavuno yameshakuwa karibu. Anasema Yesu, amin nawaambia, kizazi hiki hakitapita hata yeyote yametimia. Kizazi anachosema Yesu ni waliokuwa taifa Israeli mwaka 1948 tarehe 14 mwezi wa 5. Hakitaisha hicho kizazi, hakitakufa. Hao waliozaliwa 1948 baada ya vita vya pili vya dunia hawatakufa hao bila unabii huu wa Yesu kurudi kutimia. Sasa hivi wana miaka 76 na 70 au 80 ni kizazi kimoja. Kama 70 au 80, Israeli sahihi wameshakuwa ni taifa, sio taifa dhaifu, ni taifa lenye nguvu, lina uwezo kijeshi, lina uwezo kisayansi, lina uwezo kiteknolojia, lina uwezo kwenye kila eneo la maisha ya mwanadamu. Leo Israeli wanalisha dunia chakula. Dunia inategemea matunda kutoka Israeli, maziwa kutoka Israeli, vyakula kutoka Israeli. Na watu wa Israeli wana ardhi ndogo kuliko mkoa huu wa Geita.
Ardhi ndogo kuliko mkoa wa Geita, lakini wanazalisha. Dada yangu ni Mwisraeli, anaitwa Rachel. Yeye ni mwanasayansi wa mbegu ya ngano. Nimetembelea maabara aliyokuwa anatengenezea hiyo ngano miaka 20 au 30 iliyopita. Nilitembelea hiyo maabara akiwa kwenye chuo kikuu. Ni nini anachofanya? Anataka kuhakikisha ngano haitavunwa kwa miezi 3 au 4. Akaifanya ngano inavunwa wiki 2. Unaipanda leo, maji ya kwanza, ya pili, ya tatu, hahitaji maji tena. Unapeleka mashine kuvuna. Hiyo ngano inalimwa Ukraine, inalimwa Urusi, inalimwa India. Na wanasambaza unga wake dunia nzima. Yule dada hafanyi kazi nyingine, yeye anakula percentage ya ile ngano mbegu yake inapouzwa duniani. Ametulia, anazunguka dunia. Mtoto wa shangazi yangu mmoja anaitwa Lisa. Yeye ametengeneza mbegu ya nyanya. Ikipandwa inakuwa kama mti, inavunwa mwaka mzima. Kila siku unaivuna. Wakati wewe unangojea uweke mambo ndogo tu, ukavune, kakiisha kameisha. Wenzako wanakula kwenye mti. Wanalisha dunia. Ng'ombe wa Israeli, ng'ombe tu. Ng'ombe Israeli wana ng'ombe. Ng'ombe wao wanazalisha maziwa kuliko ng'ombe wa Amerika, kuliko ng'ombe wa Australia. Na ni nchi pekee Amerika na Australia zina ng'ombe wengi kuliko ng'ombe wote duniani. Wao ng'ombe chache, kila ng'ombe akiendelea kula pumba au majani, maziwa yanatoka yamewekwa kwenye bomba, yanatiririka namna hii kama bomba, yanauzwa dunia nzima. Wana uwezo wa agriculture, kilimo. Sasa hivi maembe, machungwa kwao sio tena ya kuvuna kila wakati baada ya mwaka wanavuna. Wao wanavuna every day. Ndizi wanavuna kila siku. Dunia imeshageuka. Haleluya. Sema amen, amen. Jana niliwapa ahadi hii. Kaambia nitawaeleza kwa nini Gaza kuna vita leo. Tunaelewana watu wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Mwaka jana, mwaka juzi, nchi ya Kiarabu ya Saudi Arabia, mahali kuna msikiti mkubwa wa Maka, mfalme au princess, mtawala mtarajiwa anaitwa princess. Mfalme yuko madarakani, baba ye bado afya yake sio nzuri, kwa hiyo ameshamtangaza mwanae anaitwa Princess Abdullah bin Salman, ndiye mtakaye kuwa mtawala wa ufalme wa Saudia. Huyo kashatengeneza mpango wa mkakati wa amani kati ya taifa la Israeli na nchi za Kiarabu. Na hilo limenenwa na Nabii Daniel na limenenwa na Yesu pia, na Mtume Paulo ameliongea pia, kwamba watatengeneza mpango wa amani wa 7 years, unaitwa peace agreement between Israel na nchi za Kiarabu zinazomzunguka, ambazo tunaita sisi Wakristo watatengeneza mpango wa amani na mpinga Kristo. Na mpinga Kristo ni nani? Ni yoyote anayesema Yesu sio mwana wa Mungu. Finish. Mtu yoyote anayesema Mungu hana mwana, huyo ndio mpinga Kristo. Kwa hiyo ukitafuta mwingine unayo hapa hapa jirani yako. Sasa huo utawala wao umeshatengeneza mpango wa amani, wakaambiana na Israeli. Nisikilize vizuri, nitakueleza uende kwenye kompyuta, simu yako ya mkononi, ugoogle uangalie kama naongea uongo. Wameshatengeneza mpango wa amani na maendeleo kati ya Israeli na nchi za Kiarabu. Na ule mpango Israeli wakauwekea masharti na yakatengenezwa masharti kuwa sio tatizo. Masharti ya Israeli yakawa ni haya: tunahitaji na sisi kuwa na mahali pa kuabudu. Waisraeli hawana mahali pa kuabudu. Hawana hekalu. Hekalu limebomolewa. Waisraeli wote wanaenda kwenye ukuta, mabaki ya ukuta wa Yerusalemu ambayo hayakubomolewa. Wanaenda kwenye huo ukuta unaitwa ukuta wa maombolezo.
Huo ukuta Wayahudi wote ndio wanaendaga hapo, wanaenda kusimama, wanapeleka maombi yao, wanaondoka. Hawana hekalu. Hekalu lao lilibomolewa mwaka wa 70 na Warumi. Tangu limebomolewa hawajajenga tena hekalu mpaka leo. Hali iliyopo sahihi, Waisraeli wanataka hekalu. Waarabu wakasema hivi, hiyo sio tatizo. Mlima mliokuwa na hekalu kuna misikiti miwili. Kuna Dome of the Rock na kuna Al-Aqsa. Al-Aqsa msiubomoe, chukueni Dome of the Rock. Lakini kama itawapendeza mtumie Dome. Dome, princess anaongea. Muabudu humo, msibomoe. Dome ni kwa sababu kuna lile jiwe niliwaambia jana, ambapo sanduku la agano ndio lilikuwa linawekwa. Pale Al-Aqsa hakuna hilo jiwe. Ule msikiti mkubwa na una kofia ya dhahabu, ule ndio unaitwa Dome of the Rock. Israeli wakakubaliana, tutachukua mlima wa hekalu na tutajenga hekalu letu. Mwaka huu mpango wa kwanza, preparation za ujenzi zilianza na kuleta ng'ombe wanne wa rangi nyekundu ya damu ya mzee, kama hii t-shirt mwanakamera aliyevaa. Na wakanunua hao ng'ombe kutoka Marekani waliotafutwa kwa miaka 2000. Ng'ombe wa aina hiyo hawakupatikana, ambao hawana doa ya rangi yoyote, nyeupe wala nyeusi, ni wekundu tu, na wanaangalia mpaka kwa kompyuta wasiwe na aina yoyote ya rangi nyingine na wasiwe na kilema. Wakapatikana wanne. Wameletwa kutoka Marekani, wamepelekwa Israeli. Walitakiwa wachinjwe mwezi wa 4 mwaka huu, tarehe 24 mwezi wa 4 mwaka huu. Na walikuwa wanachinjwa wakati wa Pasaka ya Wayahudi, ilikuwa ni mwezi wa 4. Walisherehekea mwezi wa 4. Na majivu, sio damu, majivu ya hao ng'ombe ndiyo yanayochukuliwa kwa mujibu wa Biblia kwenda kumimina kwenye eneo la ujenzi wa hekalu. Majivu yale wanatamka ni majivu ya utakaso wa kuondoa miungu mingine iliyokuwa inaabudiwa katika eneo la hekalu. Kwa hiyo msikiti ulikuwa hatarini kwa kuharibiwa. Sasa baada ya kujulikana hivyo, walipopeleka ajenda Umoja wa Mataifa, nchi za Kiarabu na Israel, mwaka jana mwezi wa 9 tarehe 18, 19, 20 pakawekwa kikao cha dharura, mataifa yote duniani walikutana Umoja wa Mataifa. Kikao kilikuwa ni ajenda miaka 7 ya amani na maendeleo kati ya Israeli na majirani zake. Ya pili, Israeli kujenga hekalu lao. Haleluya. Sasa watajenga wapi? Kwenye mlima wao. Huo mlima kuna misikiti miwili. Ukibomoa balaa duniani. Mkiacha basi kutatulia na amani. Israeli wakakusudia tutabomoa, tutajenga hekalu. Na hata vifaa vya ujenzi wa hekalu vimeshaandaliwa. Hakutakuwa na kitu kinangojewa sahihi. Sasa tarehe 17, 18, 10, tarehe 17 ilikuwa sikukuu ya matarumbeta ya Wayahudi. Netanyahu akasafiri akaenda Umoja wa Mataifa. 18 kikao kimekaa mwaka jana mwezi wa 9. 20 wamemaliza kikao, wameweka mkataba. Umoja wa Mataifa ikapigwa kura. Nchi chache za Kiislamu zikakataa makubaliano yale. Moja ya hiyo nchi ni Iran, ikiongoza mataifa mengine ya Kiislamu yaliyo na imani ya Kishia walikataa, lakini mataifa mengine ya Kiislamu yenye imani ya Sunni walikubali. Sasa hali ikaja hivi, mataifa ya Kishia yakaamua kutengeneza mpango wa kukomboa ule mlima, Wayahudi wasibomoe msikiti wao. Ndio maana vita vya Gaza vikatokea, vinaitwa Gaza, vinaitwa Operation Al-Aqsa Gaza. Wakaingia tarehe 7 mwezi wa 10 kuanza vita na Waisraeli. Badala vita viendeleze, wakarudi nyuma wao, na kutokea hapo Israeli ikaamua kuiteketeza Gaza kabisa.
Na mpaka dakika hii ninachokwambia, Gaza haitakalika miaka 50. Hamna nyumba itakayesimama Gaza. Na hakuna Mwarabu wa Jordan, wa Saudi Arabia, wala wa Misri anayempokea Mpalestina hata huyu. Kwa sababu hawa waliweka sign. Wewe Mpalestina umevunja sign, mkataba tulioweka wa amani. Umeanza vita, pigana mwenyewe. Waarabu hakuna hata mmoja anamsaidia Mpalestina. Nyie ni mashahidi. Haleluya. Wakati Waislamu wana umoja wao, ukimgusa Muislamu mmoja misikiti yote inakupiga. Lakini walipoenda pale, kwa sababu tayari kuna mkataba, wewe umeamua kuingia vitani kuharibu mkataba wa amani. Saudi Arabia imefunga mipaka, haipeleki chochote, haipeleki wala kumfungulia Mpalestina mmoja kuingia Saudia. Wala Misri tena wameongeza fence, wameongeza fence wasivuke. Jordan hivyo hivyo. Kwa nini? Na wao ni kitu kimoja. Kwa sababu kuna mkataba wa miaka 7 ambao mkataba wenyewe unaitwa hivi 2023 to 2030, 2023 mpaka 2030, amani na maendeleo, unaitwa mkataba namna hiyo. 7 years. Sasa hiyo 7 years, mwaka jana huo huo ingia vita. Vita vinaendelea leo, vinakaribia mwaka. Lakini vita vinaanza kunusa toka nje kwenda Lebanoni, kwenda Yemen, kwenda Iraq, kwenda Syria, kwenda Iran. Baadaye vitashika moto dunia nzima. Dunia nzima kwa nini? Nikusomea maandiko jana. Lazima Israel ibomoe Dome of the Rock na Al-Aqsa ili kujenga hekalu lao. Na kwa taarifa yako, Netanyahu alishatangaza kwamba tunajenga. Tena alisema Novemba 2024 tutaanza ujenzi. Sijui kama atasubutu kwa wakati huu. Japo dunia nzima inamshinikiza Mwisraeli asifanye. Maana akifanya hivyo tu, kuna nchi kama Urusi, China, Korea na nchi za Kiarabu zingine za Kishia zimepatana kwa pamoja. Akifanya hivyo tutakwenda kumwangamiza Mwisraeli. Sasa Mwisraeli sijui, nilikupa maandiko jana, vita anaviweza. Amini usiamini. Mpaka dakika hii, ngoja nikwambie, hajatumia silaha zake za kiteknolojia. Namba moja, Israel atatumia anga. Atatumia anga peke yake. Hizi satellite mnazosikia, satellite za mawasiliano zinazoongoza ndege, zinazoongoza mabomu yanaenda masafa marefu, zinazoongoza mabomu ya nyuklia kwenda masafa marefu. Satellite hizo, nikupe siri, dada yangu anaitwa Anna, ni mkubwa wangu. Anna ameolewa na familia, wao ndio wagunduzi wa satellite duniani. Mimi mwaka 90 na ngapi niliomba kwenda kumtembelea Anna. Nilinyimwa kumtembelea Anna mpaka nitimize masharti. Moja ya masharti, hizi chip niliingiziwa kwenye mkono wangu wa kushoto, na alama mpaka leo ninayo. Niliingiziwa ili waweze kujua mawazo yangu, ninachoongea na mtu, hata nikiongea lugha gani wanaitafsiri hiyo lugha haraka sana. Nani naongea naye, niko wapi na ninafanya nini, kwa miezi 3. Wakagundua huyu jamani fala, ni mhubiri wa Injili, hana habari yoyote ya kitu kingine. Wakanipa uhuru wa kwenda kwa dada yangu. Baba yangu mwenyewe hawezi kumuona mwanae. Hakuna mtu anaweza kumuona Ana. Maana hiyo familia wameweka security ya kutosha, technology ya satellite isije kaibiwa. Sasa nchi zozote zikitaka kutengeneza satellite, wao wanawapa ruhusa ya kutengeneza, lakini kwenye finishing wao ndio wanamaliza, satellite inaenda kufanya kazi. Ndio pesa wanapatia hapo. Sasa hiyo familia iko kama Runzewe hapa mpaka Nyakanazi. Hiyo familia iko kwenye territory yao. Wanalindwa na majeshi ya kwao wenyewe. Kwa hiyo niliingia huko nabebwa na magari ya kijeshi mpaka naenda kwenye nyumba ya dada yangu. Sasa yule shemeji yangu akaniambia hivi, ikifika mahali vita vya mwisho tunazima satellite zote. Mrusi hatakuwa na mawasiliano, Mchina hatakuwa na mawasiliano. Na huyo shemeji yangu akati huo ndiye alikuwa anayesimamia chumba cha kompyuta inayo control security ya dunia nzima. Akaniambia nitabonyeza tu, hata Mwamerika hata Mwingereza hataweza kufanya chochote. Ni Mwisraeli peke yake atarusha ndege, ni Mwisraeli peke yake atarusha bomu, lakini nchi zingine hawataweza. Itabidi sasa mataifa yanakuja kupigana na Israel waje kwa mguu, watembee kwa mguu na bunduki ya mkono. Maana bunduki zote za kisasa zinatumia satellite, bomu zote zinatumia satellite, kila chombo kinatumia satellite, inatumia GPS kwa lugha nyingine. Haleluya. Nasikiliza watu wa Mungu. Wakati nasoma maandiko kipindi cha nyuma nilishindwa kuelewa itakuwaje kwamba Mungu atakwenda kuyahukumu mataifa katika udongo wa bonde la Yehoshafati na kuiangamiza majeshi ya Warusi na majeshi ya mataifa yote yatakuja kupigana na Israeli kwenye bonde la Yehoshafati. Itakuwaje na wakati vita ni vya kisayansi? Nilipofika kwa dada yangu nikajua haya, nikasema kweli maandiko hayajipingi. Watazima papa. Wasambaa watatoka hapa kwa mguu kwenda kupigana na Israeli. Waliokuwa na jazba kwenda kumwangamiza Myahudi watakwenda kuawa. Waisraeli wametengeneza satellite nyingine inayonyonya mwanga wa jua kama sola vile, iko huko juu. Watakapoiachia wanaachia kama moto wa gesi. Psst, psst. Na nimeiona hiyo Marekani. Kama wote mlikuwa mnafuatilia habari, Marekani, Hawaii, visiwa vya Marekani vya Hawaii, ni kama sikosei mwaka huu mwanzoni au mwishoni, wamechoma nyumba zaidi ya elfu ngapi? 3,000. Nyumba za watu. Waliambiwa maskini, maskini walioko Hawaii. Maskini manake una hela yako, una gari yako, lakini unasomesha watoto, huna hela kuanzia bilioni 1, wewe ni maskini uhame. Hawataki kuhama. Psst, nyumba na watu ndani, psst, nyumba. Psst. Na hakuna mpaka leo Mwamerika analalamika amechomewa nyumba wala ameenda mahakamani, maana wanaochoma ni hivi viumbe. Nikawaambia watumishi jana, nyumba iliyokuwa ya rangi ya bluu na gari ya rangi ya bluu, ule moto ulishindwa kuchoma. Sijajua kwa nini wameshindwa. Hiyo power inakataa rangi ya bluu. Sasa hivi China, karibia nchi zote, nchi za karibia China wameenda kubadilisha bati zao, wamepiga rangi ya bluu zote. Zote wanapiga bluu kwa nkasi. Na mimi nikasema kama ile nyumba pale uichomi ile ina rangi ya bluu. Lakini nyie wengine kijani, rangi za chuma mtakoma. Mwendo unaenda mbio, maarifa yanaongezeka. Ninachomwona Yesu yuko karibu. Hawa viumbe wakiongezeka, kanisa linatakiwa kazi moja. Sema amen, amen. Nisikilize tena kwa makini. Najua hesabu Mungu anaipiga sasa hivi nimeshaielewa. Hesabu ni hii Mungu aliyobaki nayo. Hawa viumbe wa rohoni wanaozaliana na binadamu kwa kasi sana. Ndio maana siku hizi unasikia mpaka kuna wahubiri tulijuaga ni wahubiri wazuri, siku hizi wamesema hata ukiongeza mke sio tatizo, unaweza ukawa na mke zaidi ya moja, maana hata fulani alikuwa na Biblia, kwenye Biblia ana mke zaidi ya moja. Ukisikia huyo mhubiri anaongea hivyo, ujue tayari ameshashikana na hawa viumbe. Sio mwenzetu tena. Kwisha ameshachukuliwa na hawa viumbe. Na hawa viumbe kwenye maandiko wanaitwa Anaki. Kwenye Biblia wanaitwa Anaki. Anaki ni viumbe pekee wanaweza wakazaliana na binadamu, lakini ni waasi walioanguka pamoja na Lucifer. Ukisoma kwenye kitabu cha Joshua utagundua Joshua aliingia katika ile nchi na akakutana na wana wa Anaki. Alikutana na Anaki kabisa, alafu akakutana na wana wa Anaki. Wana na wa Anaki ni wale viumbe wamezaliana na binadamu. Mungu akawaambia waangamize kabisa hao. Na akakutana na Anaki. Na hao Anaki nao wana sura ya kibinadamu, lakini wanaweza wakajibadilisha akakaa kama bundi. Anaweza kabadilika akakaa kama mbwa. Akija kama binadamu anaoa na anazaa watoto. Sasa Joshua Mungu alimtia mafuta ya kuwaona hawa viumbe. Akajua wapo. Kwa hiyo aliwaendea katika nchi ya Israel akawaangamiza wote. Ukisoma Joshua 11 mstari wa 21 na 22 utaona. Joshua 11 22, 21 na 22 utaona hayo. Waanaki. Na hawa Anaki sasa hivi ndio wanaomiliki dunia. Ndio wanaotawala dunia. Wamefika kwenye ngazi Ya vyeo vya juu vya utawala wa mataifa ya Ulaya. Juu wako kwenye utawala wa Kirusi. Juu ndio wanaolazimisha nchi zote zikubaliane na ushoga. Zote zinataka nchi maskini, mkitaka msaada mtafutane wanaume kwa wanaume, wanawake kwa wanawake. Mkikataa msaada mpewi. Wana wanawake wameshaingia duniani. Na sisi tunaangalia kama kanisa. Sasa hesabu ya Mungu iko hapa ninayofikiria. Haleluya. Sema amen, amen. Hesabu ya Mungu ni hii. Wakati Yesu amekuja duniani akawachagua wanafunzi 12. Naeleweka hii lugha? Katika 12 karibia anaondoka, alisema neno moja, mmoja wenu atanisaliti, na yule atakayekula tonge huyo ndiye msaliti. Mwisho akasema, mnajua ya kwamba nimewachagua ninyi ishara na mmoja wenu ni shetani. Kumbe Yuda Iskariote ni mmoja katika viumbe aliyeingia katikati ya wanaume 12. Sasa walipoonekana 12 utafikiri ni binadamu. Yuda Iskariote hakuwa wa kawaida. Na mahali alipofikia akaenda kujiua ni mahali wakati Israeli, Yesu na wanafunzi wake wanakula mkate wa meza ya Bwana. Wakati wanaposhiriki mkate wa meza ya Bwana, vile viumbe kama vimeshaingia kwenye familia. Kanisa, nisikilizeni vizuri na ninyi wachungaji wenzangu. Meza ya Bwana imepuuziwa kila siku. Hamuijui maana ya meza ya Bwana. Ukishiriki meza ya Bwana hivi katika familia yako, kama hicho kiumbe kipo, lazima kife. Lazima kife. Na kama hakipo, ukishiriki kwa kuwa unajua kushiriki kila wakati, sio mara moja kwa mwaka. Yesu alisema kila wakati mkutanikapo, mkishiriki, macho yako yanapauliwa. Siku yoyote ukitembea barabarani utajua huyu sio, huyu sio, na yeye mwenyewe atajua umeshamjua. Na ukishiriki kila wakati, wanao watoto wako hawataingiliana katika hawa wa viumbe na kujamiana kwenye tendo la ndoa. Lakini wakishaingia kwa watoto wako wakajamiana, watasababisha umaskini kwao, watasababisha kukataliwa, watasababisha hawatakaa na amani duniani. Lakini ukishiriki sio mara moja, shiriki kila wakati. Na makanisa yamechemsha, yanashiriki, wengine hata hawajui mara ya mwisho walishiriki lini. Hawajui. Na Yesu alisema fanyeni hivi kila wakati. Hiyo nguvu ya damu ya Yesu ndiyo pekee inayeua kwenye generation yetu. Wakiwepo kwenye nyumba yetu lazima wafe. Kama ameshazaliwa na hicho kiumbe na dada yako, huyo aliyezaliwa lazima afe. Mtamzika. Nimefanya hiyo. Lakini ushirika wenyewe lazima iwe ni mzabibu, sio juisi ya watu. Sio black currant, sio Fanta. Iwe mzabibu yenyewe na iwe ni mkate usio na chachu, sio biskuti wala mkate wa dukani. Lazima ushiriki kabisa chapati uliotengeneza nyumbani na zabibu ya kwako umetengeneza nyumbani. Msipofanya hivyo utalala na hawa jamaa na utaenda. Kiboko yao damu ya Yesu. Sasa hesabu iko hapa. Haleluya. Injili inapohubiriwa hivi, watu wanaompa Yesu maisha hawajaribiwa, pastor. Hawajazaliana na hivyo viumbe. Lakini wale wanaokataa kuokoka mpaka kifo, wataona miujiza hawaokoki, wataona watu wanaponywa hawaokoki, wataona wanafufuliwa watu hawaokoki. Ujue huyo ni kizazi cha nyoka. Hawawezi milele kuokoka mpaka mauti. Ukiona watu wa namna hiyo usipate shida. Ukiona kuna watu wananyanyua mkono kuokoka, mshukuru Mungu, kuna kizazi salama. Ngoja niwaambie neno lingine. Mwenye dhambi anasamehewa hata kama ametenda dhambi gani. Mwenye dhambi anasamehewa. Lakini aliyezaliwa na Anaki, maana yake asili ya DNA yake haina Mungu tena. Kwa hiyo haiwezi kuokoka forever. Ni mwana wa jehanamu. Hicho ndicho kilichotokea kwa wana waitwa Kanani, Wahiti, Wahivi, Wayebusi, Wagirgashi. Waliandikiwa wawawe mpaka na watoto wao. Kwa kuwa hawakuwawa, na Anaki wengine wakabaki Gaza. Anaki kabisa wakabaki Gaza, Ashdod, pamoja na Gati. Hapo Gaza hicho kizazi kipo, ndicho kinacholeta shida kwa Israeli. Na ndio wamezaliana sasa, wamejaa kona zote za dunia. Sasa issue iko hapa. Ulaya hawataki injili maana wana wanawake wameshaenda huko. Wamebaki Afrika. Na hapa Afrika sasa hii nataka wachungaji, wahubiri tuondoke kwenye majengo haya, tuweke mikutano ya nje. Inawezekana utampata mtu mmoja aliyesalia, utakwenda kumuondoa katika asili hiyo, ili akiingia kwenye hesabu ya wanaookoka tupate hesabu ya wanaookolewa kwa haraka kabla hawajaingiliana na hawa viumbe katika mwili. Waliingiliana wakati wa Nuhu, hakawa hamna mtu tena binadamu isipokuwa Nuhu na wanaye. Ishu ni ngumu. Ni nani unayemfikiria rafiki yako? Sasa hivi ninyi wazazi, mna watoto wako boarding, mna watoto wako sekondari, mna watoto wako vyuo vikuu. Kuna binti yangu mmoja, sio msichana wa kumzaa, lakini ndiye aliyenifanya nikaijua Songea. Alinijua nikiwa mhubiri, akiwa ameenda chuo kikuu Songea, akanitafuta, akanipigia simu, akaongea na makanisa ya Songea, baba tafadhali tunaomba uje Songea. Akaniunganisha na makanisa kule. Sikuwahi kufika Songea, nikaenda Songea. Nikahubiri Songea. Kile chuo kikuu cha kule Songea kikafungwa, sijui ilikuwa ni kipindi cha Magufuli, kikafungwa, kilikuwa hakijatimiza masharti yote. Kwa hiyo wakatolewa wanafunzi wakasambazwa kwenye vyuo vikuu vingine. Huyo binti akaja UDOM. Kuja UDOM pale Dodoma, akiwa pale UDOM siku moja akanipigia simu. Akaniambia, "Dadi, uko wapi?" Nikamwambia niko Dodoma, nimekuja kwa kongamano. Akaniambia natamani nikuone, nikutambulishe mchumba wangu. Nikamwambia njoo naye. Akaja na kijana mmoja. Alipokuja na huyo kijana, kwanza akamweka nje eneo la mbali kidogo, lakini namuona chini ya mti mahali. Alafu mimi nimesimama na huyu binti. Nasema, "He, ndio yupi?" Akasema ni yule pale amesimama. Nikamwambia yule sio binadamu. Nikimwangalia namwambia sio mtu yule. Akaniambia ni mwanadamu, tena tunaswali naye kanisa moja. Sitaki niseme hilo kanisa. Akaniambia tena tunakaa naye na ni mwimbaji. Nikamwambia sio mtu. Nikamuuliza neno lingine, umeshalala naye kwenye zinaa? Akasema ndiyo dadi. Nikamwambia kwisha. Nikamwambia, namwambia hapo hapo, nenda hata usiku huu katafute mwenyewe zabibu, tafuta chapati, hata kama bila pasta. Kula, mwambie Yesu, hii ni damu yako, naomba niondoe na huyu mtu. Dada alinidharau. Nikamwambia muite yule kijana, mwambie aje hapo, nitakwambia sio yeye, sio binadamu. Kijana akaja, very humble, katulia kimya. Nikamwambia ujambo, akamwambia si jambo, shikamoo, marhaba. Mwambie huyu dada, wewe ni nani? Mwambie kama wewe ni mtu au sio mtu. Akamwambia mimi sio mtu. Wewe ni nani? Mimi ni moja katika viumbe vya rohoni. Umekuja kufanya nini kwa huyu msichana? Nimekuja kumuua. Na nimwambia huyu dada, huyu amekuja kukua. Dada kama wazania ni utani. Usiku huo huo dada alizarau, kaumwa kichwa, asubuhi hajafika kafa. Tukamzika Arusha. Ndugu zangu, jihadharini. Nyie wanaume mnaopenda dogodogo, jiulize swali kwanza. Unaenda kufanya nini huko? Jiulize. Nyie wasichana mnaopewa kupewa pewa vitu, mnaopenda kupewa vitu, unafikiri huyo mwanamume anakupenda? Jiulize tena. Kwa nini asitake harusi kuja kanisani? Anataka mapema muende naye mahali. Utaleta kesi kwa baba yako, baba yako na mama yako watapata ugonjwa usioponyeka kwa sababu tayari DNA wamechukua. Watakusababishia huzuni, wazazi watakufa, ndugu watakufa, na wewe mwenyewe utakufa. Simameni kwa miguu, maana muda wangu umeenda. Hii dunia imeisha. Hii dunia imeenda. Wewe ichukulie poa, lakini wenye haki wanasikilizia parapanda anytime. Tutakwenda kuisikia. Mpigie Yesu makofi, sema amen. Oh, sijajua kwamba watu bado wako hapa. Sema tena amen. Wenye sauti sema amen. Watumishi, naomba muwape watu ushirika meza Bwana. Na msifanyie mzaha. Yuko dada mmoja alikuwa hajaolewa miaka na ameokoka, hajaolewa na miaka karibia 40. Nikamshuhudia kushiriki. Oh. Nimeambiwa kuna watu wanataka kuondoka na wana bahasha zao, wasiondoke. Twende tutoe bahasha zetu. Sema amen, amen. Kama kuna mtu ambaye amekuja hapa na alikuwa hajachukua bahasha jana na ungependa kushiriki baraka hizi, Shika pamoja na sisi hizi baraka, twende tuombe pamoja. Na wewe mwenye bahasha pia chukua bahasha. Sema amen. Nimewapa maarifa yatakayokusaidia. Haleluya. Na kama unakimbia kanisani, rudi haraka. Na wachungaji, naomba mfanye kila mwezavyo ushirika wa meza ya Bwana manyumbani mwenu, hata kanisani, hata nyumbani. Wayahudi wanashiriki nyumbani kila leo. Nyewe mnawatenga watoto wenu manyumbani, mtawapoteza. Kama kuna mtu ambaye amekuja na anatamani kusapoti mkutano huu tunapomaliza leo, njoo na sadaka yako, na wewe mwenye bahasha njoo na bahasha yako wakati nataka kwenda kumalizia maombi.